Going to tolerate this nonsense.
Yeah, I'm not stupid. I said I'm not stupid.
We are not going to tolerate this nonsense because what? Let me tell you one thing.
Don't point at me.
Because why did you decide to enter into Dan's relationship with Haula and yet ukakuja nyuma na bado uka impregnant na Dan hajawahi na Dan hajawahi muimpregnant.
Skiza, that Haula, she's mine. That Haula is mine. Okay? She is mine. And if you are there that you want to stop the relationship, then you are going to fail. You are going to fail in this deal.
Right now you can do anything.
Mkanda la moshi tumevuka, mipaka tumevuka, milima na mabonde yote si tulivuka, mitaro tukaruka tasha, na walosema eti si ni fukara, na wakatwita zombe, na walodhani eti wanajua kugwara, eti kuliko zombe, kama ni godoro nilishagodoa. Baby ona macho wanavokodoa, despite chini ni fukara, mina kwa heri baby utaparara, kwa mapenzi siwezi kukung'ora, nikichiti nichape bakora.
All over the Kenya right now. You know, it is time for Umbea. Of course, from Subukia all the way to Mlolongo, all the way to Kiserian, Kajiado, Masai Mara, Transmara, everywhere the world is now silenced because it is time for Umbea. Ladies and gentlemen, welcome to another exciting episode of Moshi. My name, of course, I'm Stano. Thank you for trusting me and always making sure that you tune in to trust and also to listen to Moshi, how everything is going to evolve. Welcome, welcome, welcome. Rama, welcome on set.
Thank you, Stano.
Timo, welcome on set.
Thank you so much.
Bro, how are you?
Yes, I'm very fine.
Rama, why did you request for this seat?
Yes. Stano, nasikia vibaya sana. Nikisikia huyu jamaa ndiye anajaribu kuuza mtoto wangu. Nasikia vibaya sana. Hadi sijui Stano, mi hadi si feel hadi tuongee. Nataka tu niachie huyu jamaa nimfanyie vile nataka kufanya. Young man, can you explain to me mbona unataka kuuza mtoto wangu?
Sorry, excuse me again. Don't call me a young man.
Do you know him?
Don't call me a young man. Rama, don't try to call me a young man because I'm not a young man as you think. Me trying to sell your child is not my plan. Actually, I don't know whatever is going on. Rama, you and Dan, I don't know why you're fighting Haula. Haula, she is an innocent girl. Dem poa sana. But nyinyi mna try kumpatia through stress each and every time. Patia ball. Alafu na nyi wawili mnafightia mkisema ati ball ni yako, ball ni ya Dan, ball ni yangu. Kwani nyinyi mko na unyama gani mnataka kufanyia Haula? Eh? Mnadai kufanya nini Haula? Kwani sasa umenyamaza na sasa ulikuwa unaniita young man. Can you try to talk to yourself? Hebu jiintroduce sasa vizuri. Rama, wewe ni nani? Na nini unataka na huyu mtoi? Na nini una plan na Haula? Juu obvious ulikuwa unajua Dan wako na Haula vizuri sana. Juu mbona uliamua kuingilia katikati? So, watch your ways. Watch your ways. Watch your ways.
Usinikasirishe. Acha nikwambie. Kenye unajaribu kufanya tayari nishajua. Kumbe nyinyi ndio mlikuwa mnafinyilia Haula ili aseme kuwa ako hospitali, si ndio? Na kumbe hayuko hospitali, mmemfinyilia ili aseme kuwa yuko hospitali. Mimi mwenyewe nilitoa sperms zangu ili nipate mtoto mimi na Haula. Then wewe unajaribu kuuza mtoto wangu kama nani? Mbona wewe basi ungempatia hiyo ball na uuze? Watu kama nyinyi mnafaa kushikwa, na wacha nikuambie, Utajua mimi ni nani. Kucheza na mimi na kuguza damu yangu, si ndio? Utajua mimi ni nani. Na nimekuambia. Utajua.
Do you know Shani?
Shan, I know her.
Unamjuaje?
Shan of course ni neighbor yangu. Naishi naye na the same plot kwa na Ula. Live the same house. Hapo the same room huko hiyo the same plot. Shan sahi I think ako ndani. Shan. Shan. Yeah.
You know Shani?
I know her.
Where is Shani?
Shan. Shan. Si ati nakwambia ati mimi ndo ananiita young boy. I'm not a young boy, young man. Not a young man because ukitry ati hapa kuni threaten. Na nakwambia sasa ukitaka kujua your real enemy, niulize ni nani. Because hapa tuko kwa the hot seat na tunataka kutoa ukweli yote kuliko tutoe the rush. Sasa acha nikwambie tu ukweli. Your real enemy. Acha tu nisikwambie sahi. Tukiendelea ndakwambia.
Who is this real enemy?
His real enemy ni Shan. Shan. Sijui ni unajua Shan? Sijui ni nini alikutaja tu ndo maana akanichoose mimi. Ndio sasa vile alijuanga mko na Haula. The baby to Haula, that is why mi hata si ati na plan everything. Shan is all about this thing. Shan ana wako airport na ako na mtoi mdogo. Shan.
Shani ako na mtoi mdogo.
Shan ako na mtoi mdogo.
I knew this.
Shan
I knew this. Director, I told you about this.
Shan ako na mtoi. Na niendo na plan everything about you. Sijui mbona ni ulimfanyianga. Maybe ulikonga chali yake ukamruka ukamcheza. That is why anaamua ku revenge. Just checking the child mwenye ume try kumesema unasema wewe umeimpregnate Haula. That baby ana plan kumsafirisha kutoka huko. Na let me tell you, it will be tricky for you to get that child. It's not yours at all because Shan whatever may plan, huwezi pata. Huwezi pata. Huwezi pata.
Bro, do you know Shan?
I don't know Shan.
Bro, do you know Shan?
Stano, I don't know that lady.
Bro, do you know Shan?
I don't know Shan. That's all. I don't know Shan. My friend, let me tell you one thing, okay? If kama wewe hukukuwa kwa deal, mbona wewe uliaccept? Mbona uliaccept kuingia kwa deal ya kuuza mtoto wangu? That means umelipwa na ukaagree kufanya hii mambo. Na usijifanye hapa wewe ni mzuri. Ingekuwa wewe ni mzuri, ungekubali kuingia kwa hiyo deal. Na juu uliingia kwa hiyo deal ya kuuza mtoto wangu, lazima pia wewe uko hapo. Na mimi sitakuacha. Wacha nikwambie. I don't care who that Shan is.
Do you know Henry?
I also don't know that guy. Mimi simjui hao watu wote, si mimi siwajui.
Haujui hadi Henry?
So, let me tell you, whatever you guys are planning, you won't succeed if I am still alive. Juu huyo mtoto mwenye Haula amebeba, ujui. Ujui how much that child.
Sasa nikwambie. Kuna kitu moja una mess. One day sijui pale Shan alikutaja. But vile alikujanga akajuana na wewe. That is why akaamua sasa kufanya destruction yako ya mtoi wako usiwahi mpata. In fact, Shan alisema ulikuwa unamdate. You were dating with Shan.
For how long?
They dated for about 2 years. Around 2 years.
Bro.
Kudate. Rama akamcheza, akamruka akaenda dem fulani. Sasa vile alitoka na huyo sasa hii ndo nasikia kona Ula. Na mimi kukubali hii deal, my deal ilikwanga hivi. Nilikasirika sana vile nilijua uliingilia relationship ya Ula na Dan. Vile ulitry kuidestroy na mimi pia mimi nikaamua kukudestroy because mimi sikuwahi kukupenda. Ile that real time vile ulikuwa unakuja kusalimia Ula hivyo home hadi unamuita babe, na real sense unajua Ula ako na Dan. That is why mimi nikaingiliana na deal ya Shan. Na Shan in fact wanajuana na Henry. Those two, they are two couples. That is why akifanya kazi kwa airport walipatana na Henry kwa airport. Vile Henry alitokanga huko majuu akakam Kenya. Sasa Shan akafanya deal na Henry.
Henry naye akaamua nini atafanya hiyo deal, atakubali. That is why akanipata mimi kama mimi ndo mimi niko close na wewe. That is why ndo nikaamua kubali deal ku take your child out from you. Na hutawahi muona tena. Let me tell you one thing. That's it.
Okay. I don't care if that is your deal. But let me tell you, if I'm still alive, you won't succeed. And I don't care kama wewe sijui I don't know if you are staying in the same plot na Haula, I don't want to know. Lakini wacha nikwambie, first thing, I didn't force myself to Haula. If you don't know, Haula, she's the one who made even me nilianza kudate naye. Unasikia kama ujui. Na mimi wacha nikwambie, whether you are supporting Dan or whatever, whether you are working with that Shan, I don't care. But let me tell you,
Have you ever dated anybody at the airport?
I've never dated anybody except Haula and Irene. Stano, I'm clear. I've dated only Haula and Irene. No one else. Even Stano hizo zenye nakwambia sijui I've dated with Shan, I don't know that lady called Shan. And I've never met any lady called Shan. Okay? So, my friend, usikuje hapa na uongo. Ukijaribu kuleta attention ya watu hapa. Wacha nikuambie, deal yenu, wewe, Shan and that fucking Henry, you won't succeed if I am still alive. And let me tell you, my child, I will do anything to fight for my child. I will do anything for that child to be born. And you are going to lose. I'm telling you, you are going to lose this battle. You don't know who you are playing with. You are going to lose this battle. And if you want to know the truth, trust me, start the battle and we see what is the end of that battle.
Bro, do you know Maxwell?
Who is Maxwell?
You don't know Maxwell? The city politician.
Who is Yeah, I know Maxwell. He is the guy who was threatening Steve. I know him.
It's Henry Maxwell.
Who is Henry? These two people have different. That's Maxwell, that's Henry. How do you mean that these people are one person? No, those are two people different.
Do you know Maxwell?
Maxwell, a politician.
The city politician.
Yeah, I know him.
You know him?
Yeah.
You know him?
I know him, Maxwell.
Okay. Stano, now I know this guy. This guy is working with Maxwell. He's working with Maxwell. It's like he has been sent by Maxwell to come and do this to me. Don't think the way you did to Steve, you will also do to me. I'm all different. Tell that Maxwell that I'm different. And he can't succeed. Anadhani akifikiria vile alikuwa anatishia Steve, anadhani anaweza tishia maisha yangu. Hakuna siku yenye atanitishia na mimi simuogopi. And thank God alifail kwa nomination. And that's vile alifail kwa nomination ndiyo atazidi kufail. Even if kama una work na yeye, mwambie.
Are you working with Maxwell?
I'm not working with Maxwell. So work na
How much have you been paid?
Acha nikwambie kitu moja, Rama. Unajua umemess up na watu wengi sana. Na unajisikianga uko roho juu. Let me tell you one thing. Ile njia yenye unatry kupitia walai, utawezana nayo because you don't really know who you are playing with. Because you are one, but we are many. Let us see who will win the battle.
Do you have any personal difference with this guy?
Sorry?
Do you have any personal difference with this guy?
No.
Then why punish his blood?
Okay. The deal yenye ilikuwa hapa, it was opting up to 30 million each and every person will be succeeding unto this money. As me, siwezi kata pesa. Na nikaonyesha sura huyu jamaa nikaisema, kani huyu acha ikubali because aliniudhi ile time vile alikuja ku destroy relationship ya huyu na ya Haula na Dan. Hao sasa walikuwa wanapendana sana. But vile huyu alikam kuingilia kati, hapo ndo nikaamua pia mimi kama pia wao na try kupunish huyu msee juu ya blood yake na alicheza Shan. Pia mimi acha mimi niingie kwa hii deal pia ya soi succeed kupata huyu mtoi.
Because haiwezekani unaweza cheza Shan, unaweza cheza Irene na bado uko na Haula. Na bado tuna expect pia kuwa successful. These people are going to take you down. Na mimi niko hapa just to destroy you, to help them to destroy you.
My friend, let me tell you, you are not even my, you are my enemy. Let me tell you one thing. You are cheap.
Do you know him first?
I don't know this guy. Sijui this guy kwa hiyo plot ya kina Haula, I used to see him and he used to say just hi and mina just mi nasema hi, mi naenda zangu, naenda shughuli zangu. Now I come to realize that huyu mtu is working with a Maxwell and another person, that lady sijui anaitwa Shan and another guy sijui called Henry, they want to sell my kid. My friend, you are cheap. You are cheap. Unaingia deal juu ya pesa. Do you know itakuletea nini kwa maisha yako? Kucheza na mtoto. In fact, that child is still innocent. And if I have any beef with another person, why can that person face me direct? Mbona naenda kwa mtoto wangu? Because mtoto wangu hajakosea mtu. Na acha nikwambie, I'm in this battle and I will fight to the latter.
Okay. There's only one thing that you have to do.
I won't do anything.
Okay.
I won't do anything.
Accept it, because one thing is either you let the child go or your life. Ukikubali, if you don't want the child to go, we will leave alone the child na tuface wewe. Na kukuface wewe, just killing you is just a little thing.
Face me. If you guys, if wewe na huyo fucking Maxwell and that Henry and whatever, I want you to stop facing my child. He is innocent. Face me. If it's a matter of dying, I'm ready to die. I'm not the first person to die, but that child has to live. He has to live.
Okay. Nitakuuliza tu swali moja. Mbona uli decide kuingia kwa mtego ya Haula? Mbona ulikubali kuingia kwa relationship na yeye? Na in fact, you're so stupid because
Don't call me stupid, my friend.
No, please, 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 please.
Don't ever call me stupid.
You know what?
I'm not stupid.
We are not going to tolerate this nonsense.
Yeah, I'm not stupid. I said I'm not stupid.
We are not going to tolerate this nonsense because what? Let me tell you one thing.
Don't point at me.
Because why did you decide to enter into dance relationship with Haula and yet ukakuja nyuma na bado uka impregnant na Dan hajawahi na Dan hajawahi muimpregnant.
Skiza, that Haula, she's mine. That Haula is mine. Okay? She is mine. And if you are there that you want to stop the relationship, then you are going to fail. You are going to fail in this deal.
Right now you can do anything. Right now you can do anything. My crew is not here. I fear anything.
I don't care.
I fear anything.
Come with the crew. I don't care.
I fear anything.
But I'm telling you, for the first time, I'm ready to face you guys in that battle.
In that battle.
Yeah, but you better do what?
Okay.
Leave my child alone. If you want to be safe, leave my child alone.
Okay. For one thing, one thing. Leave alone with my shirt.
And if you don't leave my child alone, I'm telling you, you are going to end up in a bad place.
If you succeed, I'll let you go. But because for the mistake that you have done to my shirt, with this sweater, you shall going to pay for it. You shall pay it.
Yes, I don't care. If I have to pay, I'm ready to pay right now. And I am going to fight for that child to the latter. I am going to sacrifice my life for that child to be born because that child is innocent. If I have wronged any person, then that person should face me, not my child.
He is innocent.
And my child has nothing to do with anything to do with anybody. So if you have something to do, face me. I'm ready to fight this battle alone and come with that crew. And we see.
Your message is delivered.
Let's see who will end.
Message yako imefika.
And let's see who will fight.
Your message imefika.
I'm ready. Yeah. Tell that Maxwell and that your Shani and that guy, I don't know what's his name. Tell them I'm ready for that battle.
You're ready.
But for one reason, let them not face my child. Let them face me. Yeah, I'm ready for the battle.
Right. Your message is delivered.
Yeah, it's delivered.
Take it to those people who sent you. Take that message to them. And I'm repeating, if you guys are seeing me, I'm here.
Sure.
I'm ready to face you in this battle. Come and face me and don't face my child. And
Right now you can speak anything that you can.
yeah.
Speak it loud.
Yes, I can speak.
Speak it loud. But when you will lie you down 6 feet under, you shall see.
Let's see.
And you shall pay for this.
I'm telling you, I'm ready to get down to that 6 feet. Only if my child is alive.
Thank
And let me tell you, if my child is alive, I'm ready to go down.
you.
But if my child is not alive, then let me tell you, you are going to be down.
Do you know where Haula now is?
I don't care.
Unajua pale yako sahi?
That doesn't concern you, okay?
Listen, you say, okay.
Doesn't concern you.
You see, right now you can say that it's not, it doesn't matter wherever she is.
It doesn't concern you. I know where she is.
Where she is.
I know.
Ako wapi?
So don't ask me, it doesn't concern you. Why do you want to follow the life of Haula?
No.
That means you also have something.
And how did you know?
That means you also had
No, security,
How
something else.
security, usiingie, usiingie. Weka tu huko, acha tujione.
did you know?
That means you also have something else with that Haula. Unataka huyo Haula? Do you want Haula? If you want no, let me tell you, I don't care.
I have a fucking wife with my side.
I don't care. If you want Haula, tell us. But I'll give you that Haula after I have my child. I only need Haula to go and born for me that child, and I'm going to take my child and leave that Haula alone. And I'm going to bring her to you.
Thank you.
So let me tell you, if you want her, wait until I have my child.
Yeah. Okay.
And don't try to be like you behave like as if you want to fight for Dan. Dan is also a man. He's ready to fight for himself. In fact, that Dan, I saw him with another lady. Yeah. And if he's ready that he wants Haula back, yeah. Mbona sijipige mwenyewe? Wewe mbona unataka kuenda kumpigilia kama nani?
Acha nikwambie kitu moja.
Kama nani unampigilia kama nani?
Mi pale nilitoa Haula, si pale hujui pale Haula alitoka. Hujui pale nilimtoa, nikamleta hiyo place.
I know. Na aliniambia wewe hukumtoa, wacha kutudanganya.
Na huko kama ukamleta.
Wewe hukumtoa.
Nilimpeleka wapi?
Kuna mwenye alimtoa, sawa?
Ha?
Wacha nikwambie, usijifanye mimi najua kila kitu kuhusu Haula. Na usituambie hapa ati wewe ulitoa Haula. Haula mimi mwenyewe aliniambia kila kitu na najua mwenye alimtoa akamweka hapa. Wewe alikukutana na wewe kwa ploti tu. You only met Haula in
Mkanda la moshi tumevuka, mipaka tumevuka, milima na mabonde yote si tulivuka, mitaro tukaruka tasha, na walosema eti si ni fukara, na wakatwita zombe, na walodhani eti wanajua kugwara, eti kuliko zombe, kama ni godoro nilishagodoa. Baby ona macho wanavokodoa, despite chini ni fukara, mina kwa hili baby utaparara, kwa mapenzi siwezi kukung'ora, nikichiti nichape bakora.